Ndugu zangu wa Tanzania, tushirikiane kutokomeza udumavu ili watoto wetu wawe na lishe bora. Juhudi za kutokomeza udumavu zianze mapema ili mtoto aweze kuwa na lishe bora. Ni lazima tuwekeze kwenye siku 1000 za mwanzo za mtoto ambazo ni toka mimba ilipotungwa hadi mtoto anapofikisha umri wa miaka 2 toka kuzaliwa. Tujenge tabia ya kuwatunza, kuwaheshimu na kuwathamini wanawake wajawazito, ikiwemo kuwahimiza kuhudhuria kliniki kabla ya ujauzito, kipindi chote cha ujauzito na baada ya kujifungua. Tuwahimize pia wanawake wajawazito kutumia vyandarua vyenye dawa, kupata dawa za kuongeza damu, dawa za minyoo. Lakini pia muhimu tuwahimize wanawake wajawazito kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa, ikiwemo kula matunda na mboga mboga kipindi chote cha ujauzito. Tuna wajibu vile vile wa kuwahimiza wanawake wajawazito kujifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya badala ya kujifungulia nyumbani. Ili kuhakikisha lishe bora kwa mtoto, ni lazima mtoto mara tu anapozaliwa ndani ya saa 1 anyonyeshwe maziwa ya mama, na anatakiwa mama mjamzito kumnyonyesha mtoto kwa muda wa miezi 6 mfululizo, na asimpe maji ya kunywa au vyakula vingine. Kumejengeka dhana kwamba mtoto anakuwa na njaa au hashibi pale tu anapopewa maziwa ya mama. Maziwa ya mama yanatosha kabisa kuhakikisha mtoto anakuwa na afya njema, anapata mahitaji yake hadi atakapofikisha umri wa miezi 6. Baada ya umri wa miezi 6 ndipo mtoto atakuwa na mahitaji mengine ya ziada ya vyakula nje ya maziwa ya mama. Lakini muhimu pia tunao wajibu wa kuhakikisha kwanza tunakunywa maji yaliyochemshwa, na kama maji hayajachemshwa basi tunywe maji yaliyotakaswa kwa dawa, mfano yaliyowekewa dawa ya WaterGuard. Lakini pia ni lazima tuhakikishe kwamba tunanawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka kabla ya kula na baada ya kutoka chooni. Ndugu zangu, ni lazima tujilinde na magonjwa yanayoambukiza, kwa mfano kipindupindu, magonjwa ya matumbo na kadhalika. Tuboreshe lishe na afya zetu kwa maendeleo ya familia, jamii na taifa letu. Asanteni sana.